Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeonekana kutufikia kwa wakati huu. Ni kwamba Professor J, nguli wa mziki wa hip hop toka zamani sana, mwaka 1990 na kitu
Yo. Ya huyo au ni malegend tunawaita.
ma legend hawa tunawaita. So Professor J bwana ameonekana kuguswa na tukio la Diamond Platnumz ambalo jana aliweza kulifanya huko kwenye akaunti yake ya YouTube. By the way ni kwamba Diamond jana aliweza kufikisha views 1 billion kwenye akaunti yake ya YouTube na akaibuka kuwa msanii wa kwanza katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara au Sub-Saharan countries, au sio?
Okay?
Ya kuwa msanii wa kwanza kufikisha idadi hiyo kwenye akaunti yake ya YouTube, kitu ambacho of course si kidogo, ni kitu ambacho ni cha kujivunia sana.
Sana.
Ndio maana hata Madee alisema kwamba, nadhani ujumbe tumeshakuletea kwamba Madee alisema kwamba wasanii laiti kama tungekuwa na umoja, basi Diamond Platnumz ilipaswa atengenezewe hafla fulani na kukabidhiwa
Kituzo fulani, yani cha heshima.
tuzo ya heshima. Unaona kwamba bwana, umefanya vizuri, umetuwakilisha vizuri, umepeperusha bendera yetu vizuri katika nchi za wenzetu huko, na kwa ujumla sisi wana East Africa ni furaha sana kwetu, au sio?
Yeah. Kweli.
Sasa Professor J bwana na yeye pia ameweza kuibuka bwana, yaani kwa nini mdogo wake, tunafahamu kwamba Professor J alishafanya wimbo na huyu Diamond eh?
Na ya shafanya.
Ule wimbo sijui unaitwaje ule?
Ule wimbo unaitwa si nini shasahau.
Ya wa zamani sana kitambo, unaona. So huyu kama mdogo wake Professor J naye bwana ameweza kuguswa kama legend, ameweza kuguswa na kitu ambacho Diamond Platnumz ameonekana kukifanya. By the way ni kwamba kwa huu ujumbe ambao Professor J kauandika na jinsi ambavyo inavyoelekea, hata BASATA watakuja waandike kitu.
Ya BASATA lazima wataongea neno maana kwa sababu peji kama ya Professor J huyo ni mheshimiwa, sio yani tunamuita Joseph Haule kama mheshimiwa.
Ni lazima waongee kitu, yani haiwezekani kabisa.
Ya
Mheshimiwa mbunge huyu anajiita mbunge wa wanyama na watu Ya, kutoka Mikumi huko.
kutoka Mikumi.
So ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha hapa ya Diamond, alafu ni ile 1 billion views. Diamond aweka rekodi YouTube afikisha 1 billion views. Professor J hapa chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba views bilioni 1 sio jambo dogo wala sio la kuchukulia poa kabisa. Hii ni hatua kubwa sana kwa mziki wetu na sanaa yetu kwa ujumla. Hongera sana mdogo wangu Diamond Platnumz pamoja na timu yako nzima ya WCB, Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella na watu wengine kadha kadha. Endelea kupeperusha bendera ya Bongo Flava. Mimi kama kaka yako niko nyuma yako. So proud of you son. Keep the fire burning. Akuweka emoji ya nguvu ya power. Unaona, huu ni ujumbe ambao Professor J ameweza kuandika.
Okay.
Anasema kwamba si jambo la kuchukulia kitoto wala si jambo la kuchukulia poa.
Ni hatari sana kwa sababu unajikuta unaanza unaangalia wewe nyimbo zako sasa zote toka umeanza kutoa una views wangapi, umeona?
Kweli
Alafu ajilinganisha na jamaa, sema ah, jamaa kapiga hatua. Yaani wasanii ambao mnamuonea jamaa labda hajafanya kitu cha maana, nenda kwenye channel yako ya YouTube angalia wewe una views wangapi mpaka sasa hivi toka umeanza kuimba, umeanza kuupload muziki kwenye YouTube.
kapiga hatua.
Alafu fikiria sasa na ujilinganisha na Diamond sasa alifikisha B moja, ndio ujue kwamba kweli jamaa anahitaji pongezi.
Kweli anahitaji pongezi sana.
Yeah. Yeah.
Huyu hapa Babu Tale ndo wa kwanza kabisa ambaye alikuja hapa kucomment na kusema kwamba asante sana wa kuheshimika.
Ya mheshimiwa.
Manake asante sana mheshimiwa. Unaona eh? Huyu hapa anasema kwamba Babu Tale, chukua hii. Maadui wakubwa wa Diamond Platnumz ni wanamuziki wa Bongo. Hawampendi mwamba, wanaumiza vichwa, wenye hekima ni wachache sana. Professor J na Madee wameona wampongeze sababu wao ni wazungu wa roho na ni wana hip hop. WCB for life.
Yeah, sure.
Unajua hata Diamond mwenyewe alisema kwamba wale maadui zangu si mashabiki, ni wasanii wenzangu.
Yeah. Wenzangu kweli.
Hata kakake Diamond ambaye ni huyu DJ huyo Romy Jones aliweza kusema kwamba maadui wa Diamond number 1 si mashabiki, ni wasanii wenzake.
DJ Romy Jones ni wasanii. Ni wasanii kweli kabisa.
So kama huyu hapa anasema kwamba yani katika wasanii ni wawili tu ambao, hebu imagine kuna wasanii wengi.
Unajua ni wasanii wangapi Tanzania wapo hapa. Unajua tumeongea hata asubuhi. Acheni kuwa na roho za hivi, acheni kuwa na roho za korosho, hapana.
Kweli.
Nyie mtakuwa mpongeze mwenzenu, ni hatua kubwa sana.
Kweli. Kweli.
Ni Madee tu na Professor J ndo wameweza kumpongeza mshikaji, unaona.
Alafu ni wana hip hop.
Na ni wasanii wangapi Diamond ni washikaji zake?
Ni washikaji zake.
Unaona, ni wasanii wangapi ambao Diamond hata kama sio mshikaji kumpongeza kwamba mshikaji, hiyo hatua aliyopiga ni kubwa sana.
Umefanya vizuri.
Umefanya vizuri. Yaani kama vile hata ile show aliyo perform ile ya nani MTV, still hakuna mtu aliyempongeza tofauti na familia yake, unaona, ya WCB na washikaji zake ambao wengine.
Kweli, kweli. Kweli. Ndio wengine wakampongeza wakafukuzwa kazi.
Lakini na unaona, alafu kuna wengine ukampongeza yakatokea kutokea. Alafu unajikuta sasa show ambayo wanaanza kuiongelea wa Nigeria, wanaongea wa Kenya, wanaongea watu wengine ambao sio wa Tanzania, umeona?
Kweli, kweli.
Yaani kwa nini wewe Mtanzania unakuwa na roho ya hivyo? Unajua inakuwa sio fresh.
Kwa sio fresh bwana. Kuna huyu hapa anasema kwamba watu wameumizwa. Unaposti upuuzi profesa. Hivi unajua ni jinsi gani nchi inakutegemea? Profesa amemvaa.
Bana, unajua kuna jamaa mmoja bana, hawa ni wale wa mambo ya vyama vyama.
Mambo ya vyama.
Ya vyama, unajua kuna mtu kaandika pale ujumbe mzito sana baada ya posti.
Unajua
Baada aliandika
Huyu hapa anasema kwamba mheshimiwa, ongelea tukio la mwenyekiti wetu Freeman Mbowe. Achana na mambo ya 1 bilioni au unatafuta chance ya msimu mwingine wa show. Sisi tumekupatia majukumu ya jimbo la Mikumi, endelea kupambania majimbo, wanajimbo lako. Uchaguzi mwema. Kwamba uchaguzi mwezi nini?
Mwezi wa 10 yani.
Mwezi wa 10?
Yeah.
Profesa J akaja akamjibu kwamba acheni wivu wa kijinga, usitake nikuchanie mkeka hapa.
Of course bana, yeah, Professor J sio kila mtu unajua bana, sawa tunafahamu Freeman Mbowe ana tatizo. Yeye katoa shukrani zake kwa mdogo wake kwa kufikisha B. Sasa watu wanaanza kumvaa kwamba wewe si nini unashinda kuongea vitu vya maana, unaongelea mambo ya B. Amewajibu acheni wivu. Acheni wivu wa mambo ya ajabu ajabu. Unataka aanze kukutukana hadharani. Yaani amemjibu unataka nikutukane hadharani mbele za watu, nikuchanie mkeka. Unaona? Huo wivu ajabu ajabu hizo acheni. Hizo ndo zile chuki tunazoziongelea.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nafikiria sasa huyu ndio king, yule mwingine ni kingo.
Okay.
Kwamba huyu ni king alafu yule mwingine ni kingo. Kuna mwingine anasema kwamba halafu utasikia mjinga mmoja na mbeza. Kuna mwingine anasema kwamba hatua nzuri sana, mimi sasa hivi sina utimu, sio Alikiba sio Mondi, wote nashabikia tu. Kuna mwingine anasema kwamba naungana mkono na profesa. Kuna mwingine anasema kwamba sio swala dogo mjue. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba wanaomkubali Mondi sema baba lao. Kuna mwingine akasema kwamba majungu, sijui anasemaje huyu kwamba mjungu akuongezee. Ndo Mungu amesema mjungu. Anasema Mungu akuongezee Simba na Simba na bro Haule, nyota yako iendelee kuwaka mpaka watu na wanyama waendelee kukuamini, au sio? Ya, anasema kwamba Mungu amuongezee Simba, lakini vile vile bro Haule nyota yake iendelee kuwaka mpaka watu na wanyama waendelee kumwamini. Kuna mwingine anasema kwamba hivi ndivyo tunavyotaka mkubwa. Kuna mwingine anasema kwamba makini sana mheshimiwa, nakukubali mno. Kuna mwingine anasema kwamba naona hapa watu wanasema kwamba na Alikiba pia ongelea yake kwa kufikisha views 1 bilioni.
Alikiba bana hajafikisha.
Alikiba bado hajafikisha bwana. Kuna mwingine anasema kwamba kama Simba kama Simba. I say comment za watu hapa ni nyingi sana, nyingi mno, alafu wengi design kama wanampongeza Diamond kwa kitu ambacho amekifanya, au sio?
Bana Professor J pia wanampongeza kwa sababu ni msanii ambaye amejitoa, ni legend wa muziki, ameamua kumpongeza mshikaji. Kama mdogo wake, amesema aendelee, keep on burning the fire. Unaona ni hatari sana.
Hatari sana. Na ni kitu kizuri by the way, wasanii kama wasanii kupongezana ni kitu kizuri sana, kwa sababu sisi unajua sisi na Tanzania ni Tanzania moja, Na inapaswa kuungana ili hata ikitokea sasa mwingine tena amepata tena amevunja rekodi, wote kwa ujumla tena wanapongezana.
Yeah. Tunampongeza, yeah, kweli.
Unajua ni sasa na wasanii wa Nigeria, wasanii wa Nigeria wenyewe inasemekana kwamba wana umoja sana. Unaona, wana umoja sana, wanafanya kazi kwa umoja, wanasapotiana kwenye bifu aga zinatokea, lakini bifu lazima kupata solution, au sio?
Yeah, kweli kabisa.
Ndio maana tunakuta viongozi wanaingilia, wanaosuluhisha na nini, kila kitu kinakaa poa. Bwana, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.